Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Awali tulikuwa tunasikiliza Rais Daktari William Ruto ambaye alikuwa anazungumza kwenye kikao cha pamoja cha wabunge wa ODM na UDA, na ningependa kurejea hapa kwa wageni hapa hapa studioni. Na Martin, labda unaweza kutueleza, umemsikiza namna Rais William Ruto amesema mambo mengi tu. Kwanza akishukuru ODM na kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuungana na serikali ya Kenya Kwanza. Amezungumzia masuala ya kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele na kufikia viwango vya mataifa kama vile Singapore. Ukimsikiza hivyo akiwa na warai wabunge wa vyama hivi viwili kuweza kuhakikisha ajenda za serikali zinatimizwa, nini ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Kwanza kuhusu muungano wa UDA na ODM, hawa ni viongozi wawili ambao wamekuwa katika uongozi wa hii nchi kwa muda mrefu. Tangu multi-party system, wengine tukiwa wadogo na tunasikiza Raila Odinga, William Ruto, si tulikuwa bado tungali watoto wadogo, hona tumekuwa wazee, wamekuwa in the system. Hawa ni watu ukiangalia uchaguzi wa 2007 ni wale watu walikuwa pamoja. Hata post election violence hiyo ikiamuka, yule mtu alikuwa mstari wa mbele sana kuambia Raila Odinga usikubali huu mkataba, kataa kwa sababu wewe ndio umepita kura, alikuwa ni William Ruto. Kwa hivyo muungano wao sasa hivi sio surprise kwa Wakenya. Hili ni jambo ambalo ni la kawaida na ni watu wamejuana, wanaungana tu kama kawaida. Kula walikuwa na mipangilio yao huko nyuma na sasa wamekutana huku mbele. Kwa hivyo kwangu hii muungano ya ODM na UDA is not a surprise kwa Wakenya. Kwa sababu ukiangalia wapi vyama tanzu vya UDA katika huo muungano kama ni wa kuunganisha Wakenya, wapi vyama tanzu vya Kenya Kwanza na zile vyama tanzu za ODM ziko wapi, zile za Azimio? Wote wamewaacha kando, wamekuja pamoja viongozi wawili. Kwa hivyo sio Raila Odinga na William Ruto kuungana ni kumaanisha Wakenya wameungana. Hapana. Kuna reason yenye ilifanya Wakenya hata wakaenda kwa streets kwa maandamano, na hayo maneno bado hawajaangalia. Hao watu wameungana kufunika mambo fulani, kufunika macho ya Wakenya. Kama nimemsikiza rais sahi akiongea sijui mambo ya ukulima wa sukari. By the way, ni mimi nilienda kotini mara ya kwanza kupinga serikali kuuza viwanda kwa sababu mimi ni mkulima wa miwa na mimi nalima miwa. Nilijua hapa hawa jamaa wameamua tu kuuza kila kitu. Ukiangalia walianza na Adani kuuza airport nini hizo vitu za Adani, kumaliza wakati wa Kenya waliresist hiyo, wakakuja kwa viwanda vya miwa. Saa hizi nimesikiza pipeline ndio hiyo iko kwa nini? Kwa hiyo line ya kuuzwa. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba haya maneno yote Mheshimiwa Rais anaongelea kwangu ni kufunika, kufumba Wakenya macho ili wakaendelee kufanya mambo yao. Na ukiangalia mambo mingi there is no practicality, hakuna ile tu practicality, ile maneno ambayo anaongea ambayo wanafanya mpaka yakaweze kufanyika ifanye kazi. Maneno mengi yote ni theory, hakuna practical ndani yake.
Esther, wewe unamwamini Rais William Ruto akiwa anazungumza hapo akisema kwamba huku kuja pamoja kushirikiana kwa ODM na UDA ni kwa manufaa ya taifa la Kenya?
Asante sana kwa fursa hii. Kulingana na maoni yangu na mtizamo wangu kwamba rais anafaa zingatie kwamba zile mikakati ambazo zilikuwa zimepangwa, tukiangalia kwenye hitilafu ambazo zimeingia, kuangalia education ilipoelekea, tunapata kwamba kuna shule hewa ambazo zilitumiwa pesa, na hii pesa hatukuwa na sisi kama wananchi tupate ile dosari kwamba ilifuatishiwa na pesa ikarudi kwa government such that wanafuatilia vile ambavyo watasaidia zile shule ambazo ziko real. Hatukuona hiyo, hatukuona hatua ambayo ilichukuliwa hiyo wakati. Wakati huu kuna malalamishi mengi kuhusu mashamba. Unapata mtu ana complain anasema hii ni shamba yangu kutoka wakati wa mababu zetu na shamba imeenda hivyo na imeenda hivyo. Unapata mtu anagandamizwa kwa ukweli. Hatujapata ile, sisi kama wananchi hatujapata ile dosari kwamba rais anafanya vizuri. Ni yeye atilie mkazo kwamba pale palikuwa na dosari, vijana hawana kazi, kuna shida sana mashinani, kuna nyumba sana zinalala njaa. Mimi kila wakati hapa ninapokuja nasemanga njaa iko mashinani sana. Serikali iliyokuwa inapita tulikuwa tunaona mikakati inaendelea vizuri, unapata kwamba chakula inafika kwa common mwananchi.
Such and every time, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo inatoa chakula mingi sana. Unapata mpaka Limuru wana chakula mingi. So kuna chakula ambazo zilikuwa zinaletwa na serikali iliyokuwa hapo awali, unapata kwamba sisi tuna echo kwa wale ambao wanalala njaa. Tunapitia unyonge mwingi kweli, hatujaona rais akitilia ule mkazo. Ye anaongelelea kuhusu housing levy, you talk about sugar factory, tumeungana na baba. Bado sisi wananchi tuko na kilio na tunalalamika kweli kwenye moyo na tunaumia.
Kwa hivyo Aha. Charles, huu muungano wa ODM na UDA umeleta manufaa fulani kwa taifa la Kenya?
Imeleta manake, unajua watu hawajaelewa maana ya muungano, na pia hiyo muungano kulikuwa na orodha ya vitu kadhaa ambao alikuwa ameweka. Kwanza, amani ni kitu moja mzuri sana kwa nchi. Hata vijana kupata kazi, hawezi pata kazi kama Kenya iko na fujo. Mmeona fujo juzi karibu tuharibie spoti. Sasa hivi mnasema kwamba tulikuwa na amani jana, mchezo umechezwa mzuri, tumepata ninio. So hiyo amani lazima tuangazie. Licha ya shida ambayo tuko nazo, manake hizi shida tuko nazo pia si za leo wala muhula huu peke yake.
Naam.
Hizo warais wengine walikuwa nazo na hawakuzitimiza. Sasa saa zingine pia lazima tuangalie orodha gani tunaweza timiza ya kwanza na ya pili na ya tatu. Pia sisi kama wananchi tukae chini tujifikirie ni nini tunaweza fanya tujenge nchi yetu kama wazalendo.
Naam.
Manake tusitegemee wanasiasa sana, ama tusikue tu wa kusikiza wanasiasa. Pia sisi maskini tujifikirie tunataka nini kimaisha. Manake wewe kama maskini na una shamba yako, wewe kama maskini labda una ile biashara yako ndogo, kama unadhulumiwa kwa hiyo biashara yako ndogo, ndio ongea useme kwamba licha ya mimi kuwa mzalendo najaribu kujijengea riziki kutokana na hii biashara yangu, lakini nadhulumiwa na serikali. Na hizo ndio mikakati tunataka kudokezea rais. Ndio ona sana sana mimi kuja na pendekezo kwamba kuna maswala tungependa tupate mwaliko na yeye. Pia sisi kama ambao tumekaa na watu nyumbani, kama vile dada Esther amesema hapa, watu wanalala njaa ni ukweli, watu hawana kazi ni ukweli, watoto waendi shule ni ukweli, na pia mshahara pia ni kidogo kwa wale wanaopata. Maanake jamii imepanuka na mwenye mapato ni mmoja. Sasa unapata kwamba sisi tungehimiza hiyo muungano yao imeleta amani. Alafu kitu ya pili, wewe kama uko na shida ambao unaona kwamba kuna mahali haukufurahishwa, tengeneza orodha matakwa yako ama matakwa yenyu, mkuje nayo, muandamane, mpeleke, muone kama hazitatatuliwa. Lakini tusiongee tu maandamano, maanake kifungo ya maandamano hakunaga. Si ndio nikupeana tu tarehe na siku na mnafika na mnaenda. Sasa mnalialia na mmekaa. Na wenye kuongea mingi maandamano hawaendagi, by the way. Ushajua? Wengi hawaendagi. Mimi nimesha kwa hizo hakuna maandamano sijawahi kuwa. Na maandamano mimi kuwaga na kuwa na sababu na niko na orodha na niko na zile hisia ambazo tumesema kwamba hizi lazima zitekelezwe. Sasa muungano ya ODM na UDA ilivyokuja waliweka maswala 10. Kati ya maswala 10 umeona kwamba wamesema watapeana hata fidia kwa wale watu waliouawa, waliojeruhiwa, wanaangalia, wanaangazia. Hiyo iko kwa ile orodha. Ya pili tena hawa walivyoungana walileta nchi ikatulia. Alafu sasa ndo hata hii AFCON ingekuwa kama tungekuwa tunaandamana kulingana na vile tuliandamana tukachoma bunge pale. Hii mpira ingechezwa? Haingechezwa. Sasa sisi ambao tunasema ambao shida iko fani, hebu tuziweke chini na tuzipeleke kwa shikadau husika. Lakini mimi kitu ningeomba rais pia, vile alienda kuona wachezaji ana kwa ana, aingie kwa hizo ofisi za serikali, county commissioners wa hii nchi mpaka machifu huko chini, manake tume ya ufisadi haijatengewa mapolisi peke yake. Kuna wizi mingi inafanywa kupitia ma assistant chief mpaka chief mpaka county commissioner huko juu. Na watu wanadhulumiwa kupitia hao. Na maswala zao ambao hawa watu wanafaa, mabwana wanafaa kuangazia, hawaangazii.
Naam.
Unaona? Na zile ripoti na dhuluma zinazofanyika mashinani hazipelekwi mbele, wamezikanyagia. Ndio nasema rais ingia, na kama ningefahamu nafasi kidogo tupatane sisi kama wabunge wazalendo na rais, tutampatia dukuduku za ndani ndani za kiserikali na mpaka washikadau wenyewe tutaelezea vile ikuko. Maanake tumeona kuna shida kidogo tunapata, hatupati huduma. Sisi tukiwa na huduma tutatulia, hatuna shida. Hatuna shida tukipata huduma. Watu wanakula pesa ya serikali za ubwete na hata wafanyi kazi kwa serikali.
Aha. Majus, una matumaini kwamba yale masuala 10 ambayo yalikuwa yameorodheshwa kwenye muungano wa ODM na UDA yataanza kutekelezwa ipasavyo baada ya mkutano wa leo?
Mwashirima, Waswahili husema akikuonyesha kwa matendo usimwamini kwa maneno.
Rais William Samoei Ruto ashaonyesha Wakenya kwa matendo yeye ni nani. Hivi sasa hata akiongea namna gani, hata waambie Kenya itakuwa kama Singapore, Wakenya wanamjua kwa matendo yake. Kwa huo mkutano wa UDA na ODM, nimesikia fununu, sina uhakika, ya kwamba katibu mkuu wa chama cha ODM, hizo ni fununu nasikia.
Hizo ni fununu, tusizungumzie yale masuala ambayo hatuna uhakika nayo.
Yes. Yes. Na akasema ya kwamba huyo katibu mkuu wa ODM akasema ya kwamba yale maneno ambao waliagana UDA na ODM hayajatekelezwa. Alisema hayo katika kifo cha Albert Ojwang, kwa sababu ile mambo anasema ya kwamba waliagana na yameanza kutimizwa, walisema hakuna abduction na killing, lakini ule kijana Ojwang after wameagana na wameandikiana, alitolewa kwa mamake nyumbani, akaletwa Nairobi, akapigwa, akauliwa. Aliyekuwa wahusika wakuu na wengine hata Inspector General of Police, kwa sababu pia alikuwa ameguswa na ile kesi, akajifanya amesimamishwa kazi. Unasikia tena maybe kuna uwezekano anaweza rudi kazini. Hayo ni matendo ambaye mwenyewe anafanya. Amesema vizuri sana rais pale ati ako tayari kulipa gharama yoyote ili Kenya iende mbele. Ile gharama sisi wa Kenya tunataka rais alipe, ikiwezekana niende nyumbani saa hizi, kwa sababu alipochukua hii taifa, hata vijana kulikuwa na ile hata kazi mitaani kidogo kidogo, watu walikuwa wanapata mapato, biashara zilikuwa zinavuma. Enda saa hizi hii downtown ukuta watu wanafunga milango, ile ushuru imewekwa juu sana, na inapowekwa juu hata wawekezaji wanapoenda nchi za nje kama Tanzania, unasikia pia huko wanavurushwa, rudini kwenyu mkajaribu kutengeneza nchi yenu. Rais ako hapa analalamika ya kwamba ati bunge limekuwa la wafisadi, ati wanapitisha bills, miswada ya bunge bila kuangalia mambo ya wananchi. Nataka uangalie walipokuwa kikao kimoja, I think ilikuwa Eldoret, kuna deputy speaker of the National Assembly, women representative Gladys Boss Shollei alisema rais akiwa pale that rais, na huyo ni deputy speaker anaongea kwa sababu tunaongea mambo ambayo yako. Rais, unajua kule bunge sisi ukituambia turuke huwa tunauliza unataka turuke kiwango gani juu? Na akiendelea kusema hata ulipotuambia sisi kama bunge tupeleke Gachagua nyumbani tulifanya vivyo hivyo. Huyo ni rais ambaye anakuja kutuambia ati bunge hawatekelezi yale mambo ambayo bunge inastahili itekeleze. Lakini hapa tuko na deputy speaker wa the National Assembly Gladys Boss Shollei akiambia Wakenya, rais akiketi pale, that sisi huwa tunachukua yale ambayo tutafanya kutoka kwa rais mwenyewe. So inakuwa ni unafiki mkubwa. Ndiposa nimeambia Wakenya, mtu akiwaonyesha kwa matendo yeye ni nani, msimwamini kwa maneno. Ukiangalia sana hii mambo ameanza, sijui Singapore, sijui empowerment, ni yale mambo ambayo alianza before akuwe rais. Sasa tumerudi mpaka mambo ya aibu. Ukiwa Mkenya uko na akili yako timamu, utasikia aibu ati State House, ile nyumba kubwa ya hii Kenya ya policies, sasa imekuwa ni uwanja wa empowerment. Ati watu wanakuja huko, unakuta troli ya kuuza mayai. Nataka kuuliza rais, alipokuwa anasoma na ule ugumu wote, alikuwa anaambia Wakenya kwamba hao walikuwa wanauza kuku, mamake alikuwa anauza kuku ili aende shule. Kama mamake kungekuwa na rais siku hiyo mwenye anapeana troli watu wauze mayai, then kama William Samoei Ruto hapo hiyo troli auze mayai, kama leo hii angekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Aangalie mambo ambayo yanahusu Wakenya wote, mambo ya elimu, wazazi sasa wanapeleka watoto university wanalalamika, mambo ya health wanalalamika, na hayo mambo ndio alikuwa ameagiza Wakenya alipokuwa anaenda kuchukua urais. Alikuwa amemwambia mimi nitawatoa chini bottom niwapeleke up. Sasa wale ambao alikuwa bottom sasa anawakanyaga kuwamaliza. Kwa hivyo Wakenya, na nawaangalia nikiwaambia, mtu akiwaonyesha kwa matendo msimwamini kwa maneno, na tushamjua.
Aha. Edwin, labda unaweza kutueleza ukimsikiza rais akizungumzia masuala ya hongo bungeni, anatoa taswira gani kuhusiana na jumba ambalo linapaswa kuwa na wawakilishi wa Kenya?
Naam. Naam, kwanza ningependa kusema ya kwamba hongo bungeni, unajua wabunge wetu wengi wako katika mrengo wa ODM na UDA. Na ukikumbuka kulikuwa na hoja ya kumtoa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika kiti, na Fununu ya kwamba, na ningependa kusema ni na labda ni kweli pia
Usizungumzie fununu, zungumzia tu yale masuala ambayo una uhakika nayo.
naam, Naam, wabunge wetu katika jumba la bunge, kuna mambo yalisemekana ya kwamba walihongwa ili waweze kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwa hivyo rais akisema mambo ya ufisadi na hongo katika bunge, ni wabunge wake hao wa UDA na pia hao katika ODM pia wanahusishwa katika mambo haya ya hongo. Na kitu kingine ningependa kuongeza ni ya kwamba wabunge hawa hawa ndio wanazunguka katika nchi mzima wakienda katika mikongamano ya empowerment. Tumeona vijana wakipelekwa pale State House wakiambiwa ya kwamba kuna mapikipiki wataenda wapewe, lakini baada ya mkutano hakuna pikipiki wanapewa. Now, swali ambalo tunauliza kama vijana, badala ya kuempower institutions mnakuja kutupea hongo kidogo kidogo hapa, hiyo haisaidii nchi yetu. Kama ni hospitali zetu hatupati madawa katika hospitali zetu. Kama ni akina mama kujifungua, kulikuwa na Inua Mama wakati wa Uhuru Kenyatta, lakini baada ya William Ruto kuingia katika urais, akina mama siku hizi wanatumia pesa zao katika hospitali kujifungua, na tunajiuliza nchi yetu inaelekea wapi? Kitu kingine kama vijana mambo na wakati kulikuwa na maandamano tulikuwa tunasema hatutaki mambo ya ufisadi, lakini kila siku tunaona naibu wa rais anazunguka nchi mzima. In fact naibu wa rais ni kama hakuna kazi anafanya, ni kampeni za mapema kutoka January mpaka December, ni kuzunguka nchi mzima akisema empowerment, empowerment. Juzi tuliona mama mmoja alisema alikuja akapewa 2,000 ati agawane na kikundi lake mzima la kina mama. Mwisho ikaonekana ni ya kwamba wote watapata 64 shillings. Sasa 64 shillings hiyo ni pesa itasaidia wananchi kweli? 64 shillings hata haiwezi kusaidia kula breakfast yenyewe. Mimi kama mwanafunzi wa chuo kikuu, empowerment ambayo deputy president anakuja wana mobilize vijana katika shule, wanakuja wanawaambia twendeni State House tukawapee pikipiki, tukawapee sijui mashini za kuosha magari. Lakini sisi kile ambacho tunasisitiza ni ya kwamba kama ni empowerment, tunataka kuona mkiempower shule zetu. Hatutaki kuona vijana wakienda kulia jioni mambo ya HELB, ati wanaenda kulilia Ministry ya Education ya kwamba tutumieni HELB. Mnachelewesha pesa za HELB, lakini pesa za kuenda kupea vijana huko hongo na kuenda kupea wabunge hongo pia waweze kupitisha miswada ambayo ni ya ambayo atafavor rais na mrengo wa UDA na ODM. Hapo ndo pesa zinapatikana, lakini pesa ya kuempower shule zetu kupata capitation mapema bila sisi kushinda tukienda kuitisha capitation. Kama ni help ya vijana, pesa inapatikana mapema. Kama ni shule, tunataka kuona counties. For example, juzi tumeona ya kwamba mzee ambaye mtu ambaye amekula miaka analia kwa sababu hakuna hata pesa ya insurance kama ni dialysis. Tunaona patients wa dialysis sometimes wanaambiwa watoe pesa zao, ilhali SHA haifanyi kazi. SHA inafaa isimamie dawa inafaa isimamie services kama ni chemotherapy, kama ni dialysis, but wakati mwingine tunaona ina fail. Sasa kama ni empowerment, kama ni mambo na kusaidia hospitali zetu, hiyo pesa haipatikani, lakini pesa ambayo inapatikana ni ya empowerment, ni ya kuenda kuhonga wabunge, kama hii PG meeting ambayo unaona inafanyika leo. Ni kitu gani ya maana unaona ikiongelelewa hapo kama si mambo na kusema Singapore kutoka mwanzo mpaka mwisho? Lakini ukienda katika kaunti zao na katika constituency zao unapata hakuna basari, hakuna shule, hakuna mabarabara.
Hivi Edwin, wewe huoni kama Kenya inaweza kuwa kama Singapore?
Inaweza kuwa, lakini katika uongozi wa William Ruto haiwezi kuwa, na hiyo ndio ninakuashua, haiwezi kuwa, na ndio maana tunasema
Kwa nini huna imani na Rais William Ruto? Na sasa hivi anaonekana ameshirikiana na chama cha ODM na jinsi anavyozungumza ni kana kwamba anazungumza na moyo wake wote kwamba kweli hii nchi inaweza kubadilika.
kutoka mwanzo haya. Unajua kitu moja, mtoto anapozaliwa akifika miaka 2 tunaona ameanza kuota meno, ameanza kumea kimwili, ameanza kuongeza kilo. Unajua kiongozi wa chama changu Kalonzo Musyoka alisema ili Kenya ibadilike, kitu cha kwanza ni William Ruto aende nyumbani.
Lakini huyo huyo Kalonzo Musyoka pia amekuwa kwenye uongozi hii miaka yote.
Miaka hajakuwa kwenye uongozi kwa miaka 15.
Alikuwa naibu wa rais.
Alikuwa wakati wa Kibaki.
Alikuwa naibu wa rais.
Wakati wa Kibaki uliona kulikuwa na maendeleo. Tuliona infrastructure, Thika Super Highway ilijengwa. Tuliona free education. Leo tunaona shida ya free education iko karibu kuwa scrapped.
Watu watakuwa wanalipa shule. Tunaona hata kulipia KCSE, kulipia KCPE itaenda kuwa scrapped. Tumeona waziri wa fedha John Mbadi akisema hakuna pesa ya elimu, lakini pesa ya kuenda na chopper from the whole country ya deputy president na the whole brigade yake ya kina Sudi na hawa bunge ambao wanamfuata, pesa inapatikana. Lakini swali letu kwa president, miaka 3 hakuna maendeleo tumeona. Kama ni madeni anakopa usiku mchana, usiku mchana. Katika manifesto yake wakati wa campaign 2022 alikuwa anasema hakutakuwa na mikopo ambayo alikuwa anasema serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inafanya. Waleo tumeona amekopa zaidi hata kuliko Uhuru Kenyatta kwa muda ambao amekuwa katika uongozini. Kwa hivyo sisi hatuna imani kabisa na William Ruto. Hakuna Singapore na William Ruto. Actually tumeshuka sana, nchi yetu imeshuka sana, hatudhani, hatuna hata matumaini na rais. Na ndio maana tunasema William Ruto must go. Na hata kama itawezekana ni leo aende tu. Yes.
Lakini hiyo inaweza kuwa vigumu manake idadi ya wabunge katika bunge la taifa ODM na UDA itakuwa vigumu kumwondoa katika mazingira haya, maana kikatiba ni labda atolewe kupitia impeachment kama vile Rigathi Gachagua.
La, unajua Naam.
Je, inawezekana katika mazingira haya?
Inawezekana. Katiba ya Kenya inasema all sovereign power belongs to the people. Hiyo ndo ya kwanza. They can exercise it directly. Sisi kama wananchi tunaweza ifanya directly ama through our representatives ambao ni wabunge. Kwa hivyo we come first. Sisi kama wananchi ndio tunakuja, sisi ndio tuko mstari wa mbele, hata si wabunge hao ambao wanapewa hongo kila siku. Kwa hivyo kama tunataka kupeleka William Ruto nyumbani, sisi wananchi kama tunataka tutampeleka. Hata tumeona katika maandamano. Kwa hivyo nikimalizia, Mashirima, ningependa ya kusema ya kwamba hatuna matumaini kabisa na William Ruto kwa muda huu amekuwa katika uongozini. Naam.
Aha. Na nitampatia fursa Charles aweze kujibu baada yako, lakini tupumzike kidogo tu, tutarejea hivi punde na mengi zaidi.
Mbadi si amesema hata hakuna.